Ndio leo hii mnaona nyinyi wenyewe maandamano kwa mfano yaliyotokea juzi hapa. Malalamiko yalikuwa makubwa ni juu ya maadili ya viongozi. Au hamjasikia? Maana labda mzee mwenzetu labda mnaishi ndani ya nyumba tu, au ya juu ya mtaani. Wanalalamikiwa, tunalalamikiwa viongozi. Kuna mtu mmoja kule anaitwa Ali Edha. Ana petrol station zake za Lake Oil. Zimechomwa zile kwa sababu zinasema za Ridhiwani. Zimechomwa zaidi ya 92 kanambia. Sasa imagine mtu zinachomwa nani zake kwa sababu tu watu wanahisi fulani ndio anamiliki hizi. Sasa nyinyi tuiteni. Anzeni na mimi waziri wenu. Niiteni hapa, niulizeni, bwana Ridhiwani, hebu tuite. Lakini wakati huo mnapoita, kwa sababu unajua hakuna mwizi anayekubali kwamba mimi ni mwizi, si ndio? Tafuteni ushahidi. Njooni hapa, baada ya kuniita hapa, iteni press conference hapo, semeni tumemwita Waziri Ridhiwani Kikwete, tumemuoji na tumejiridhisha kwamba katika hili hahusiki au katika hili anahusika. Waambieni sasa walio na ushahidi wa ziada waulete. Ndivyo mtaisaidia serikali. Hamwezi kukaa kimya nyinyi mkataka viongozi wa serikali wajitetee wenyewe huko, ni uongo mtupu. Hili jambo Mheshimiwa Jaji hatujafanya vizuri. Hatuna sababu ya kumwogopa mtu.
Hiyo hapo bana ni hotuba ya waziri wa nchi ofisi ya Rais Management na utumishi wa umma na utawala bora, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete akihutubia baadhi ya maafisa katika ofisi yake na kueleza kuhusiana na umuhimu wa kuwa na maadili kama kiongozi. Sasa hapa anajaribu kupigia mfano wa moja kati ya vituo vya mafuta ambavyo vimechomwa sana, ikizingatia kwamba ni vituo ambavyo vilikuwa vinachomwa na waandamanaji wakiwa wanahisi kwamba vituo hivi vinamilikiwa na huyu Ridhiwani Kikwete. Lake Oil naizungumzia, hiki ni kituo cha mafuta ama vituo vya mafuta takriban kama 92 kwa mujibu wake mwenyewe anasema kwamba vilipigwa moto vikachomwa na waandamanaji. Sababu ya maadili, walikuwa wanahisi kwamba maadili ya Ridhiwani Kikwete hayajakaa vizuri. Sasa kwake yeye nadhani kwamba atakuwa anakiri kupitia kauli hapa. Alikuwa anajaribu kuwakumbusha mawaziri, viongozi wenzake pia kuhusiana na kuwa na maadili mazuri na kuwa mfano kwenye jamii kiasi kwamba wawe kama kioo cha jamii. Sasa hapa anasema kwamba ubaya ama kuwepo na maadili mabaya kama kiongozi ndio kulipelekea wananchi wakati wa maandamano wakawa na target ama wakawa wanatafuta biashara yote ambayo inahusiana na mheshimiwa ama inahusiana na waziri ama mbunge ama kiongozi yote. Sababu ya maadili yake basi biashara zake zote zilikuwa zinachomwa moto. Sijui kama unanielewa vizuri. Sasa hapa anasema kwamba mmiliki wa Lake Oil pia alimwambia kwamba vituo vyake vya mafuta takriban 92 vilipigwa moto, na akasema kwamba vilikuwa vinapigwa moto na waandamanaji wakiwa wanahisi kwamba ni vituo ambavyo vinamilikiwa na Ridhiwani Kikwete. Yaani mwenyewe anahisi kwamba vituo vya mafuta vilikuwa vinachoma kutokana na maadili yake yeye mwenyewe, japokuwa hajasema moja kwa moja. Yeye hapa alikuwa anazungumza bana, ilikuwa ni mara tu baada ya kufanya kikao na watumishi wa mamlaka ya serikali mtandaoni EGA alipofanya ziara ya kikazi katika ofisi za mamlaka jijini Dodoma. Sasa katika ziara hiyo bana iliyofanyika jana juzi tu Novemba mwaka 2025 bana, Waziri Kikwete aliambatana na viongozi wengine wakiwemo naibu waziri ofisi ya Rais utumishi Mheshimiwa Regina Qwaray na katibu mkuu Ikulu Bwana Mululi Mahendeka. Katika kikao hicho, pamoja na kukagua shughuli zinazofanywa na mamlaka hiyo, Waziri Kikwete alitumia nafasi hiyo kuwakumbusha kuwa mamlaka ina wajibu wa kuendelea kuhakikisha inasimamia na kuendeleza kazi za kuunganisha serikali kimtandao na kimfumo, huku akiwasisitiza kwa wawekezaji katika watumishi wa mamlaka ili kuifanya serikali kuendelea kuwa salama kwenye masuala mazima ya kidijitali. Sijui una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekisema Ridhiwani Kikwete ambaye ni mwanae aliyekuwa rais wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.